Ni matokeo yanayoumiza kwa sababu tuhitaji kushinda ili kupunguza gap la alama katika msimamo wa ligi. Kushindwa kufanya hivyo na gap likabaki vile vile alama 5, manake ni kwamba hapo tunaingia kwenye maumivu makali, maumivu makubwa, lakini hatuna budi, tunayapokea matokeo hayo. Lakini upande mwingine wa faraja ni namna ambavyo timu yetu imeimarika. Mimi I'm very sure watakapokuja kucheza na sisi wakati mwingine watakuja na adabu kubwa. Ilikuwa wamesha tuzoea kupitiliza na kuona ya kwamba sisi ni wateja wao, lakini sasa kwa sare hii ya leo, kwa sare ya duru ya kwanza na ushindi ambao tumeupata kwenye mechi ya pale kwenye fainali ya Kombe la Muungano, sasa hivi wanapozungumza kuhusiana na Simba ama wanapoitazama Simba wanaitazama kwa jicho la uoga kweli kweli.
Sawa semaji, wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini kukupa nafasi ya kumzungumzia mchezaji bora wa mchezo Clatous Chota Chama.
Ya amestahili. Goli la kwanza anatengeneza assist yeye kwa Libasse Gueye. Amefanya runs za kutosha upande wa kushoto kule, akaenda akatoa pasi ya maana, Libasse Gueye anafunga goli zuri kweli kweli. Lakini goli lake ambalo amefunga yeye mwenyewe acrobatic ya maana kweli kweli, ambalo kimsingi matokeo yangebaki vile, goli ile lingezungumzwa dunia nzima kweli kweli. So far ndio goli bora la msimu. Hakuna mchezaji yote ambaye kafunga tikitaka katika mechi zote ambazo tumecheza. Kwa hiyo kwa Chama kufunga goli lile manake ni kwamba tayari amejihakikishia kuwa mchezaji aliyefunga goli bora. Niliwahi kukwambia siku moja kwamba kwenye ligi yoyote ama kwenye mechi yoyote ama kwenye mashindano yoyote, likishafungwa goli la tikitaka tunafungaga mjadala, kwa sababu tikitaka ni kitu kigumu kupiga. Kwa hiyo ukifanikiwa kupiga hilo ndo linakuwa goli bora, na kwa Chama amefunga goli bora. Tulitamani liwe goli letu la ushindi hii leo ili tulibebe juu juu mpaka mwisho wa msimu.
Sawa semaji, tumalizie kwa niaba ya mashabiki wa Simba ambao wamekuja kutusupport hii leo kwa mara ya kwanza dabi ikichezwa hapa, na nini ambacho kinafuata, kwa sababu ratiba inaonyesha siku mbili zijazo kama si tatu tuna JKT Tanzania hapa hapa.
Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tulitamani watupe kitu bora zaidi, lakini imeshindikana. Tumeona juhudi na jitihada zao. Makosa yaliyofanyika ni makosa ya kimpira wa miguu. Jambo la muhimu ni wao kutotoka mchezoni. Wamefanya kazi kubwa, wamepata sare. Msimu uliopita tu kwa mfano, mechi zote za raundi ya kwanza na raundi ya pili katika ligi kuu ya NBC zote tumepoteza. Msimu huu raundi ya kwanza sare ya kudhulumiwa, raundi ya pili ushindi wa mpinzani wetu kuchomoa. Maana yake ni kwamba iko improvement kubwa kwenye timu yetu ambayo imeonekana. Kwa hiyo wachezaji wasirudi chini, waichukue ile positive side na twende tukaifanyie kazi. Bado mechi nyingi za ligi kuu ya NBC, twende tukapambane, bado ipo mikononi mwetu.
JKT siku mbili zijazo.
Ni mechi ngumu. Always kucheza na JKT tena hapa huwa ni mechi ngumu kweli kweli, lakini tunakwenda kufanyia marekebisho makosa kidogo yalionekana katika mchezo wa leo, tuje tukabiliane na JKT Tanzania.
Mashabiki wa Simba ambao wajitokeza hii leo kutusupport.
Dhamira yetu ilikuwa ni kuteka uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa idadi kubwa ya mashabiki, na hilo limeonekana. Majukwaa yote yalikuwa mekundu na wao walikuwa wachache. Utamaduni wa kugawana nusu kwa nusu kwenye dabi umekufa rasmi hii leo, na Simba tulikuwa wengi kuliko watu wengine kama na wapinzani wetu. Tuwashukuru, tuwapongeze mashabiki wetu, wamekuja kutoka mikoa mbalimbali na wengine wamekuja kutoka mataifa mbalimbali, na wale wa Dar es Salaam vile vile, kazi kubwa ya kutuheshimisha. Poleni kwa matokeo, haikuwa lengo, lakini kazi kubwa tumeifanya. Tuendelee na mapambano.